Yesu, ninakushukuru kwa mema yako katika maisha yetu. Wema wako na fadhili zako ziko pamoja nasi, tunaziona kila itwapo leo. Asante kwa neno lako unalolituma mchana wa leo, majira kama haya, kwa ajili ya watoto wako ambao umekuwakirimia uzima, umewakirimia utauwa, umewakirimia kila kilicho chema kupitia Yesu Kristo. Ninakuomba Bwana ukanipake mafuta saa kama hii kwa ajili ya kusudi hili. Ukalitume neno lako sasa kupitia katika kinywa changu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa hii nafasi ambayo ametupatia ya kujifunza neno lake. Mimi ni mchungaji Godbless Mwanga ambaye ninakuletea neno la Mungu kupitia channel yetu ya NYTV. Na ninawashukuru wote ambao mmekuwa mkifuatilia masomo haya. Ninajua kabisa wengi wamekuwa wanapata maarifa yanayowasaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na tuko katika somo la maombi ya maungamo, na tuko kwenye kujenga msingi. Hatujaanza kuingia ndani kuyaona mambo yenyewe katika maombi ya maungamo. Kwa hiyo nakuomba uendelee kunifuatilia kwa kupitia channel ya NYTV ili uweze kupata kitu kizima kwa habari ya maombi ya maungamo. Na wiki iliyopita tumekuwa tunajifunza umuhimu wa maombi ya maungamo. Na leo tunaendelea na kipengele kingine katika umuhimu wa maombi ya maungamo. Na leo kipengele kinasema neno la Mungu hutimia kwetu pale tunapoliungama. Neno la Mungu linatimia kwetu pale tunapoliungama. Neno la Mungu halitimii tu. Mungu ameapa kulitimiza neno lake. Lakini nataka nikwambie ya kwamba pamoja na kwamba Mungu ameapa kulitimiza neno lake, huwa halitimii lenyewe kwa sababu Mungu amelitamka. Neno la Mungu linatimia pale tunapoliungama. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kufuatilia somo hili na hujaona masomo ya nyuma, ninaposema kuungama ninamaanisha mambo mawili. Kwanza, tunachokiungama lazima tuwe tunakiamini kutoka moyoni. Kwa hiyo maungamo yanaanza na kuamini. Kile tunachokiamini ndipo sasa tunaanza kukikiri kwa kinywa. Kile tunachokiamini tunakikiri kwa kinywa. Kwa hiyo ni kuamini na kukiri kwa kinywa. Hiyo ndio inaleta maana ya maungamo. Kwa hiyo nikisema maungamo, ndani yake nimekuambia amini na kukiri kwa kinywa chako. Kwa hiyo neno la Mungu ili liweze kutimia katika maisha yetu ni lazima tuliungame, ndipo linaweza likatimia katika maisha yetu. Haleluya. Neno la Mungu halitimii tu eti kwa sababu limeandikwa. Hapana. Kilichoandikwa ni andiko, Lakini ili liwe neno lazima ulipokee, lazima uliamini, lazima ulikiri. Hilo sasa linakuwa ni neno la Mungu. Kwa kama neno la Mungu lingekuwa linatimia tu kwa sababu limeandikwa, basi lingekuwa linatimia kwa kila mtu, hata asiye lisoma, hata asiyelijua, kwa sababu limeandikwa, basi lingetimia. Lakini nataka nikwambie neno la Mungu linatimia kwa wale wanaoliungama, kwa wale wanaolikiri kwa vinywa vyao, wanaoliamini na kulikiri kwa vinywa vyao. Hao ndio neno la Mungu linatimia katika maisha yao. Ngoja tuangalie kitu kingine katika haya maombi ya maungamo, ya kwamba maombi ya maungamo ndiyo yanayokusaidia, ndiyo yanayosababisha neno la Mungu litimie katika maisha yako. Kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa ajili yetu kinakuwa sehemu yetu, kinakuwa halisi katika maisha yetu pale tunapokiungama. Tunajua ujio wa Yesu Kristo hapa duniani. Tunajua yako mambo mengi ambayo Mungu ametukirimia kupitia msalaba wa Kristo, kupitia kaburi la Kristo, kupitia kufufuka kwake Yesu Kristo. Yako mambo mengi ambayo sisi tuliomwamini Mungu ametukirimia, Mungu ametupa kupitia ujio wa Yesu Kristo hapa duniani. Lakini ili tuyapokee hayo ambayo Mungu ametukirimia kupitia Yesu Kristo, ni lazima tuyaungame, ni lazima tuyaamini na kuyakiri kwa vinywa vyetu. Hapo ndipo yanaweza yakatimia. Kwa mfano, ili mtu aokoke ni lazima aungame, ni lazima afanye maombi ya maungamo. Ni lazima afanye maombi ya maungamo ili mwenye dhambi aokoke, ili aweze kusamehewa dhambi zake, ili aweze kuondolewa dhambi zake, asamehewe na Mungu. Anachotakiwa kufanya ni kuliungama neno la Mungu, ni kukubali kwa kinywa chake ya kwamba Mungu Baba alimleta Yesu Kristo hapa duniani, na Yesu Kristo amefanyika sababu ya yeye kusamehewa. Hebu twende tusome katika kile kitabu cha Warumi. Warumi ule mlango wa 10 mstari ule wa 9. Tuangalie jinsi ambavyo tunapokea kwa kuungama, tunapokea madhihirisho. Neno la Mungu linatimia kwetu pale tunapofanya maungamo. Biblia inasema kwenye Warumi 10 mstari ule wa 9 anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Angalia hapa jinsi neno la Mungu linavyosema. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, kumkiri Yesu kwa kinywa chako, hapo anahusisha kukiri kwa kinywa. Anazungumza kukiri kwa kinywa, manake kutamka kwa kinywa chako, kusema kwa kinywa chako. Hiyo ndiyo kukiri kwa kinywa chako, kusema kwa kinywa chako, kukiri kwa kinywa chako. Haleluya! Kukiri kwa kinywa chako ndiyo kutamka kwa kinywa chako. Anasema ukitamka kwa kinywa chako ya kwamba ya kuwa Yesu ni Bwana, ukakiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana. Unapokiri manake umekubali, umetambua, Umetambua ya kwamba Yesu ni Bwana. Anasema ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana na ukaamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo unaona, wokovu unahusishwa na mambo mawili. Unahusishwa na kukiri kwa kinywa, unahusishwa na kuamini kwa moyo. Kwa hiyo kumbe tunaokoka kwa kufanya maungamo, kwa kuungama, kwa kukiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo. Kwa kukiri kwa kinywa na kuamini kwa moyo. Ngoja nikupe mifano ambayo utaielewa vizuri. Kuna watu wengi sana ambao wanajutia dhambi zao, wanajutia makosa yao, lakini pamoja na kwamba wanajutia makosa yao, hawajapata msamaha wa dhambi. Bado ni wenye dhambi. Pamoja na kwamba wanajutia makosa yao, bado ni wenye dhambi. Kwa sababu kujutia makosa yako pekee hakukufanyi wewe uhesabiwe kuwa mwenye haki wa Mungu. Kujutia makosa yako peke yake haikufanyi wewe usamehewe dhambi. Hapo ndipo watu wanakuwa hawaelewi. Mtu yoyote anaweza kujutia makosa yake, lakini bado yale makosa yakaendelea kuishi, yale makosa yakaendelea kuwepo, wala asipate msamaha wa dhambi. Ni watu wengi wanaotubu dhambi, wanafunga, wanasema huu ni mwezi wa mfungo, wanatubu, lakini wakimaliza huo mwezi wa toba, pamoja na kwamba wametubu, lakini bado makosa yao yako pale pale. Kwa nini? Kwa sababu njia Mungu aliyoiandaa, njia Mungu aliyoitengeneza ya wao kuondolewa dhambi zao hawajaiona. Na hiyo njia ni kuungama kile Mungu alichokifanya kwa ajili ya kutuondolea makosa yetu. Ya kwamba sisi tulikuwa hatuna uwezo wa kwenda msalabani, na hata kama tungeweza kwenda msalabani, bado tulikuwa hatuna uhalali, hatuna uhalali wa kisheria wa kuweza kusamehewa dhambi zetu kwa kwenda msalabani. Damu yangu isingekubalika na Mungu kwa sababu ni damu ya mwenye dhambi, isingefaa kuwa sadaka ya kufuta dhambi zangu. Lakini Mungu kwa kupitia Yesu Kristo, Yesu akiwa ni mwenye haki wa Mungu, akiwa si mwenye dhambi, akiwa ni mtakatifu, hajatenda dhambi, yeye akaenda msalabani kwa ajili yetu. Alipoenda msalabani kwa ajili yetu, sasa kwa kuwa sisi hatuwezi kwenda msalabani, tunapokea kile ambacho Yesu amekifanya kwa ajili yetu kwa kuungama. Hiyo ndio inaitwa haki kwa njia ya imani. Haki kwa njia ya imani. Kwa hiyo unapotubu dhambi zako na hujaamini kile Mungu alichokitoa kwa ajili ya kukuondolea dhambi, hiyo dhambi inaendelea kuwepo hata kama umeijutia, hata kama umejuta, hata kama umeiacha, umejuta ukaiacha. Lakini ili dhambi zako ziweze kufutwa, lazima ukiamini kile Mungu alichofanya kinachoweza kukuondolea makosa yako. Usiishie tu kujuta, hapana. Unapojutia dhambi yako, basi amini kile Mungu alichokifanya cha kukufanya wewe uondolewe dhambi zako. Na hicho unakiamini vipi? Unakiungama. Ndio Biblia inasema kwenye Warumi hiyo mlango ule wa 10 mstari wa 9, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo uokovu unakuja kwa kufanya maombi ya maungamo. Ndio maana nikasema tunapokea Neno la Mungu linatimizwa kwetu. Kile Kristo alichofanya kwa ajili yetu kinatimia tunapokiungama. Ndio maana maombi ya maungamo ni ya muhimu sana kwa mwana wa Mungu. Sio wokovu peke yake tu. Iko haki tunayoipata kupitia kumwamini Yesu. Ziko baraka za Mungu tunazozipata kupitia Yesu Kristo. Yako mambo tuliyokirimiwa kupitia ujio wa Yesu Kristo. Hayo yote ambayo Yesu ameyatenda kwa ajili yetu hatuyapokei kwa njia yoyote nyingine ile. Hatuyapokei kwa kuyadai. Hatuyapokei kwa namna nyingine. Tunayapokea kwa kuyaungama. Tunayapokea kwa kuyaungama. Hiyo ndio njia ambayo inatusaidia kupokea ambacho Mungu ametukirimia. Chochote kilichokuja kwa neema kwenye maisha yetu tutakipokea kwa kukiungama. Maana yake tutakipokea kwa kuamini na kukiri kwa vinywa vyetu. Jinsi ambavyo tunapokea wokovu kwa kukiri, kwa kuamini na kukiri, ndivyo ambavyo tutapokea kila kitu ambacho Mungu ametupa kupitia Kristo Yesu. Tutakipata kwa njia ya maungamo. Ndio maana ni muhimu sana kufanya maombi ya maungamo. Ni muhimu sana kuliamini neno na kuanza kulikiri kwa kinywa chako. Liamini neno, anza kulikiri kwa kinywa chako, hapo unaungama. Amini kile Mungu alichokifanya, ambacho neno la Mungu linasema amekifanya kupitia Kristo Yesu. Kiamini, anza kukikiri kwa kinywa chako. Utaona kinakuwa halisi kwenye maisha yako. Utaona kinatimia kwenye maisha yako. Kinakuwa halisi katika maisha yako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Naomba tusome katika kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 12 hadi 13. Mstari wa 12 hadi 13. Neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Unaona, Mungu alilituma neno lake kwa wana wa Israeli. Lakini alipolituma neno lake kwa wana wa Israeli ili lile neno lipate kutimia, ilibidi Mungu alichukua lile neno aliwekwe kwenye kinywa cha nabii Yeremia. Mungu amelitamka lile neno katika ulimwengu wa roho. Mungu yuko katika ulimwengu wa roho. Neno lake liko katika ulimwengu wa roho. Lakini Yeremia yupo katika mwili. Yeremia yuko katika mwili. Sasa Mungu anataka lile neno lake litimie kwa wana wa Israeli, alitume kwa wana wa Israeli na liweze kutimia. Ili neno ambalo Mungu amelitamka kwa ajili ya wana wa Israeli liweze kutimia, ilibidi aliweke kwenye kinywa cha Yeremia. Hebu ona hapa, soma pale kwenye kitabu cha Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 9, utaona lile neno analotaka kulitimiza aliliweka kwenye kinywa cha Yeremia. Biblia inasema hivi: ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Haleluya. Biblia inasema Mungu akagusa kinywa cha Yeremia. Bwana akamwambia Yeremia, tazama, nimeweka maneno yangu kinywani mwako. Unaona, Mungu anaweka maneno yake kwenye kinywa cha Yeremia ili Yeremia atakapoenda kuyatamka, Yeremia atakapoenda kuyasema, yaweze kutimia kama Mungu alivyoyatamka katika ulimwengu wa roho. Ina maana ni kana kwamba Mungu anapokuwa anatamka neno lake, anatafuta mwenye mwili, anatafuta mwenye mwili kama Yeremia, anatafuta mwenye mwili Ili yule mwenye mwili alitamke lile neno katika ulimwengu wa mwili na lenyewe liweze kutimia kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni kana kwamba kilichotamkwa kwenye ulimwengu wa roho na viumbe vya roho, Mungu akiwa katika roho, neno likiwa roho, litahitaji mwenye mwili alitamke kwenye ulimwengu wa mwili ili liweze kutimia. Kwa hiyo Mungu anatamka neno katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya wana wa Israeli, halafu analichukua hilo neno analiweka kwenye kinywa cha Yeremia. Halafu Yeremia naye anakwenda katika mwili, anakwenda kulitamka hilo neno kwa wana wa Israeli. Na anapolitamka hilo neno, Mungu analitimiza. Limetamkwa katika roho, limetamkwa katika mwili. Wewe ndiye unatakiwa ulichukua neno la Mungu na kuliweka kwenye kinywa chako. Manake neno la Mungu likiwa kwenye kinywa chako, ni maana yake unalitamka, maana yake unalikiri, maana yake unalisema. Hiyo ndio namna ambavyo unakuwa unafanya maombi ya maungamo. Angalia jinsi maombi ya maungamo yalivyo ya muhimu. Hakuna neno ambalo manabii walilipewa na Mungu wakalitamka halikutimia. Kwa nini? Kwa sababu limetamkwa na Mungu katika ulimwengu wa roho, halafu limewekwa kwenye kinywa cha nabii ambaye yuko katika ulimwengu wa mwili, amelitamka vile vile katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kilichotamkwa kwenye ulimwengu wa roho kimetamkwa na ulimwengu wa mwili, sasa kinatimia kama kilivyo katika ulimwengu wa roho. Kama Mungu kilivyotokea kwenye ulimwengu wa roho ndivyo kitakavyotokea katika ulimwengu wa mwili kwa majira yake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo neno la Mungu linavyotimia kwa maombi ya maungamo. Hebu angalia jinsi Mungu alivyofanya kwa nabii Ezekiel katika mambo ya maombi ya maungamo. Ezekieli ule mlango wa 3 na mstari wa 3, Biblia inasema hivi: akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Akaniambia, mwanadamu, haya, nenda kwa wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu. Nenda kwa wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu. Unaona, Mungu anapotaka kutimiza neno lake akamtumia Ezekiel, nabii Ezekiel. Akamwambia Ezekiel, lisha tumbo lako kwa kutumia hili gombo. Lisha tumbo lako kwa kutumia hili gombo. Lisha tumbo lako. Gombo maana yake ni neno la Mungu. Gombo ni neno la Mungu. Walikuwa wanaliita gombo. Ni neno la Mungu. Niyo leo tunaita Biblia. Lakini wakati ule lilikuwa linaitwa gombo. Mungu akamwambia, lisha tumbo lako. Lisha tumbo lako. Biblia inasema Ezekieli akalichukua lile gombo akaanza kulila, na alipoanza kulila likawa tamu sana kama asali kwenye kinywa chake. Mungu alipoona Ezekieli amelila hilo gombo, amelitafuna, limekuwa tamu kwenye kinywa chake, ndipo akamwambia, nenda ukawaambie wana wa Israeli maneno yangu. Haleluya, haleluya. Nenda ukawaambie wana wa Israeli maneno yangu. Nenda ukawaambie wana wa Israeli maneno yangu. Nenda ukawaambie. Kwa nini? Kwa sababu tayari liko kwenye kinywa chake. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji kuwa na neno la Mungu kwenye kinywa chako. Na hakuna ambacho Mungu alituma kwa kinywa cha Yeremia, Mungu alituma kwa kinywa cha Ezekieli ambacho hakikutimia. Kwa nini alichokisema Mungu kwa manabii kilikuwa kinatimia kwa 100%? Kwa majira yake kilikuwa kinatimia kwa 100%. Kwa nini? Kwa sababu hawakuzungumza maneno yao, walizungumza neno la Mungu, Neno la Mungu lilikuwa kwenye vinywa vyao. Maombi ya maungamo ni neno la Mungu kwenye kinywa chako. Neno la Mungu kwenye kinywa chako. Kile ambacho Mungu amekifanya, kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya kupitia Kristo Yesu kinakuwa kwenye kinywa chako. Kile ambacho Mungu amekisema kwa ajili yako, kilichoko kwenye neno la Mungu kinakuwa kwenye kinywa chako. Unapokitamka 100%, 100% ya asilimia, lazima kitimie. Ndio maana maombi ya maungamo ni maombi yenye matokeo ya hali ya juu. Matokeo ya maombi ya maungamo ni 100%. Hakuna jinsi ambavyo utatembea na neno la Mungu kwenye kinywa chako, neno la Mungu kwenye moyo wako, halafu eti neno la Mungu kwenye moyo wako na liko kwenye kinywa chako halafu lisitimie. Tena Mungu atahakikisha hufi mpaka hilo neno lililoko kwenye moyo wako na kwenye kinywa chako litakapotimia. Huwezi kufa na agano la Mungu kwenye kinywa chako, haiwezekani. Mungu atahakikisha anakulinda ili uone matunda ya neno lake kwenye kinywa chako. Ni muhimu sana kuelewa hii ya kwamba neno la Mungu linatimia pale tunapoliungama. Halitimii lenyewe tu kwa sababu Mungu amelitamka, hapana. Linatimia pale tunapoliungama, tunapofanya maombi ya maungamo. Hapo ndipo sasa linakwenda kutimia. Kuna neno ambalo utashangaa kidogo leo ukisoma katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi mlango ule wa 8 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Yaani unaona, misingi ya nguvu Mungu ameiweka kwenye vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao. Unaweza ukasema, ukafikiria hawa watoto wachanga na wanyonyao, ukafikiri ni wale watoto tulionao wa mwaka mmoja. Hapana. Hapa anazungumza kwa habari ya watu ambao neno la Mungu liko kwenye vinywa vyao, wanalinyonya neno la Mungu kama mtoto anavyonyonya maziwa ya mama yake. Anasema kwenye hicho kinywa cha mtoto mchanga na anyonyaye umeiweka misingi ya nguvu. Na hiyo misingi ya nguvu anayoizungumza hapo kwenye vinywa vya watoto wachanga ni lile neno lililoko kwenye kinywa cha mtu anayelinyonya, anayelichukua. Uone kuna mambo ya ajabu, kuna vitu vya ajabu neno la Mungu linapokuwa kwenye kinywa chako. Kuna misingi ya kimungu ya ajabu ambayo Biblia inasema imewekwa kwenye vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao. Sasa nataka nikwambie, nilikushauri siku ya leo, anza kuwa mtoto mchanga, anza kulinyonya neno la Mungu, anza kuliweka kwenye kinywa chako. Hiyo ni misingi yenye nguvu ambayo inakuwa kwenye kinywa chako. Ukiendelea kusoma hapo utaona yanayozungumzwa, yanayofanywa na watoto wachanga ambao Mungu ameweka misingi ya nguvu katika vinywa vyao. Haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu aendelee kutusaidia. Angalia Mfalme Daudi katika ile Zaburi 119 mstari ule wa 43 anasema, anamuomba Mungu akisema, usiniondolee neno la kweli kinywani mwangu kamwe, maana nimezingojea hukumu zako. Usiniondolee neno la Mungu kinywani mwangu kamwe. Daudi anazungumza, usiliondoe neno kwenye kinywa changu. Daudi alikuwa anatembea na neno la Mungu kwenye kinywa chake. Ndio maana alikuwa anapata ushindi kila anakoenda. Alikuwa anapata ushindi kila anakoenda. Alikuwa anapata msamaha.
Alikuwa anamuona Mungu kila anachofanya. Kwa nini? Alitembea na neno la Mungu, alitembea na Torati ndani ya kinywa chake. Anasema usiniondolee neno lako kamwe ndani ya kinywa changu. Bwana Yesu akubariki. Tutaendelea tena siku na wakati kama huu kuendelea kujifunza juu ya maombi ya maungamo. Neno hili likawe taa na mwanga katika maisha yako. Amen.